Katika story ambayo nimekusogezea ni story inayomuhusu Diamond Platnumz. Tunamzungumzia Chibudenga ambaye kwa sasa hivi pia naye amechaguliwa tena kwa mara nyingine kuwania tuzo ya Afrimama. Tunazungumzia tuzo ambazo kwa sasa hivi zinaendelea na watu wanashauriwa kabisa kwa sasa hivi kumpigia kura Diamond Platnumz. Unaweza ukaingia DM ukampigia kabisa ili aweze kuwania tuzo ambayo sasa hivi naye pia amechaguliwa pia kuwa mshiriki kwa mara nyingine tena tuzo ya Afrimama 2019. Ukiingia kabisa katika akaunti ya Instagram ya Diamond Platnumz utapata maelekezo mazima kwa jinsi ambavyo utaweza kumpigia kura yeye ili aendelee kuwakilisha Tanzania yetu kinomanoma na kuipeperusha bendera ya Tanzania zaidi. Ndiye msanii ambaye ana tuzo nyingi sana Afrika Mashariki. Hamna ambaye anaweza kukataa na hamna ambaye anaweza kumfikia Diamond Platnumz kwa tuzo ambazo sasa hivi yeye anazimiliki. Diamond Platnumz kwa sasa hivi ana tuzo nyingi sana ambazo ameweza kuziwania anapokuwa anashiriki katika mashindano tofauti tofauti ambayo yeye unakuta amechaguliwa kushiriki katika tuzo hizo. Kura ambazo zinamfanya yeye aweze kushinda ni kura za mashabiki, na yeye pia vile vile ameendelea kushukuru sana na kusapoti jinsi ambavyo mafans sasa hivi wanamuelewa na kumpa support kwa hali ya juu. Vile vile mpenzi wake tunamzungumzia Tanasha Donna ameweza pia vile vile kushukuru sana na kuomba watu waendelee kumpigia kura mkaka Diamond Platnumz, waendelee kumchagua jamani, ili aweze kabisa kushinda tuzo hiyo ya Afrimama, azidi pia kuiwakilisha Tanzania zaidi na aweze kuongeza tuzo ambazo yeye ndiye msanii maarufu sana katika Afrika Mashariki. Tunazungumzia nchi ambazo zipo kwenye Umoja wa Afrika Mashariki, yeye ndiye msanii ambaye anaongoza kushikilia tuzo nyingi zaidi kuliko wasanii wengine wote ambao wapo. Na pia Diamond Platnumz anajiandaa kibabe zaidi ifikapo tarehe 7 ya mwezi huu, hapa tunazungumzia mwezi wa 9, ataenda kukiwakisha zaidi kule Berlin, ataenda kuwaburudisha na kufanya wa be proud kabisa na vitu ambavyo yeye atavifanya siku hiyo na kuwapa burudani kama alivyowapa watu kutoka New York City. Tunazungumzia kule Marekani ambako alienda kukiwakisha kinomanoma na akaweza kabisa kuhakikisha ya kwamba kile ambacho alikipromise kukifanya basi amewafanyia watu wa New York City, na hivi sasa hivi ameweza kupromise watu kutokea Berlin ya kwamba wakae mkao wa kula bana, bado tu siku mbili ataenda tena vile vile kukiwakisha kinomanoma upande ule wa Berlin. Kuhusiana sasa na hizi tuzo ambazo sasa hivi zinaendelea sana sana, ikiwa washiriki ni wengi sana na wasanii ni wengi ambao wanashiriki katika ile tuzo ya Afrimama, lakini Diamond Platnumz tayari mpaka sasa hivi ameonyesha ushawishi mkubwa sana na mafansi wanazidi kumpigia kura kwa idadi ambayo kwa kweli kwa sasa hivi inaonekana kuwa ni idadi kubwa ambayo inazidi kuongezeka kila baada ya saa, watu wakiwa ni wengi sana wanaomkubali wanazidi kumpigia kura wakitaka kabisa ya kwamba tuzo zile aweze kushikilia huyo huyo ambaye wanamhitaji, si mwingine bali tunamzungumzia Simba Chibu Chibudenga ambaye anahitajika kabisa kuhakikisha kwamba ile tuzo anairudisha tena Tanzania kwa mara nyingine tena anaimiliki, na watu wakizidi kufunguka kabisa ya kwamba wapo wasanii wengi sana ambao huwa wanafanya vizuri zaidi lakini hawafikii kushirikishwa katika tuzo hizo wala kuziwania kabisa kwa sababu ya jinsi ambavyo wanajiweka. Diamond Platnumz anasifika kwa ubunifu, vitu anavyovifanya, ndio maana mpaka sasa hivi bado ngoma zake zinakubalika na anaruhusiwa kabisa kuendelea kushiriki na kuhakikisha kabisa ya kwamba anaingia naye kwenye mashindano na watu vile vile wanamsupport kwa namna moja ama nyingine, mpaka baadhi ya wasanii mbalimbali nao pia wakizidi kumsaidia kusambaza linki ili watu pia vile vile waendelee kumpigia kura na wahakikishe kabisa ya kwamba yeye ndiye anaenda kuanua bwana lile jamvi ili aweze kuchukua tuzo ile, itakuwa ya kwake na ataweza kuirudisha. Kuna baadhi ya watu wanazidi kufunguka na kuzungumza kabisa ya kwamba itawezekana, kila siku tu yeye watachukua wengine trip hii, lakini kuna wengine pia wanakubali vile vile na kusema kabisa ya kwamba kama kawaida hamna mwingine, hadi wengine wanakiri kabisa ya kwamba mbona mi kama nimempigia kura hii ni mara ya 100, unaelewa eh? Kwa siku zote tu bado tuzo itazidi kurudi upande wetu huku wa TZ. Lakini Inakuwa kama design fulani hivi ambavyo Diamond Platnumz anavyozidi kukiwakisha kinomanoma kwa upande huu hapa wa TZ kwenda kabisa kuipeperusha bendera yetu katika tasnia nzima ya music. Lakini vile vile wanashauriwa wasanii wengine waendelee kukazana ili waweze kumfikia yeye, asiwe ni yeye tu kila siku, lakini waongezeke wengine waendelee kufanya vizuri zaidi ya yeye ambavyo wanavifanya. Itakuwa pia vile vile imesound mzuka na nchi yetu pia vile vile itaendelea kuhakikisha kabisa ya kwamba inajivunia, inakuwa pia sanaa si kwamba tu inapotosha jamii, no, hapana. Vitu kama hivyo hapo vimeweza kabisa kukanushwa kulingana na maadili ambayo yamewekwa na BASATA ambao wanazidi kusimamia sanaa, ikiwa vile vile kupitia wimbo ambao Diamond Platnumz aliweza kupigiwa marufuku kule nchini Kenya, ukawa umezua mambo mengi sana na watu wakawa wanajadili, wakawa wanasema ni kweli wasanii sometimes wanaimbaga vitu ambavyo havina maadili, lakini kwa Tanzania yetu huwa vile ambavyo havina maadili basi haviruhusiwi kabisa kusikika wala kuweza kupakiwa katika app yoyote ile ambayo jamii inaona ama inatazama katika mitandao mbalimbali. Kama ni upande wa Kenya kule ndio ngoma kama ile pale imezingua, lakini kwa upande huu kwa TZ inakuwa pia imekubalika kwa sababu tayari imeshapitishwa na BASATA. Hayo yote pia yamewekwa kando. Sasa hivi tunatazamia kabisa ya kwamba Diamond Platnumz bana kupitia hii tuzo ya Afrimama itarudi upande wa Tanzania, maana hamna kitu ambacho kinashindikana na hamna kitu ambacho kinafanya ishindwe kurudi huku ama ashindwe kabisa kuwania tena tuzo ile, kwa sababu jinsi anavyozidi kujitahidi, show ambazo anazidi kuzipiga na vitu ubunifu ambao anazidi kufanya, vile vile tukijua kabisa ya kwamba ana ngoma mbili ambazo ziliweza kukimbiza kinomanoma zikamsababisha yeye akawania pia tuzo ya kumiliki viewers wengi kwa dakika chache katika YouTube. Vile vile pia akaongeza subscriber na akawa pia anakimbizana na Chris Brown kwa kupata subscriber wengi katika channel yake ya YouTube. Vitu kama hivyo hapo ndo vinazidi kumpa shavu zaidi na watu waone kama amefanya kitu fulani cha kitofauti zaidi kuliko watu wengine ambao wanafanya na wanajitahidi kwa kuhakikisha kabisa ya kwamba wanazidi kukimbiza mziki, ama tunazungumzia sanaa hii ya uimbaji, kuifikisha pale ambapo wanatakiwa kuifikisha na ilete pia faida na iendelee kuburudisha watu mbalimbali ambao wanazidi kuvutiwa zaidi, wakitamani jamani, hata iwe kesho kila siku tu aachie ngoma. Lakini siku zote vitu kama hivi pia vile vile vina utaratibu, ndio maana anatulia, alafu pia anaweza kurelease nyimbo. Na meneja wake aliweza kufunguka na kuzungumza ya kwamba sasa hivi wanafanya kazi na biashara, yani business, ndio vitu kama hivyo sasa hivi vinaendelea, yani umpe pesa biashara itoke. Kwa sasa hivi wao ngoma kutoa itakuwa ni kama biashara, si kwamba wanafanya tu ngoma basi kuburudisha watu, hapana. Lakini sasa hivi wataelekeza zaidi pia katika biashara ili waweze kupata mapato na kutimiza kile ambacho kinahitajika. Na sasa hivi ikiwa kwa TZ kila kitu unachokifanya lazima kiingizie pia taifa faida kidogo, au vipi? Story ambayo ina trend zaidi ndio hiyo niliyokusogezea kuhusiana na Diamond Platnumz kuchaguliwa kwenda kuwanua tena tuzo ya Afrimama 2019. Itakuwaje? Wewe unaonaje, Diamond Platnumz atarudi na tuzo hiyo ama atashindwa? Lakini kwa mtazamo na jinsi ambavyo yeye yuko na vitu anavyovifanya, anavyozidi kuwa mbunifu na kufanya vitu vya kitofauti zaidi, na vile ambavyo ana mafans wengi, watu wanamkubali, naamini kabisa kura ambazo anazidi kupigiwa sasa hivi, na pia macelebrity mbalimbali na wasanii wenzie wakimpa shavu zaidi ili aweze kurudi na tuzo ile hapa TZ, ili aendelee kukiwakisha kinoma noma, basi naamini kabisa ya kwamba atafanikiwa hicho ambacho yeye anakitarajia na ndoto zake zinaweza zikatimia vile vile kwenda kushinda tuzo hiyo ya Afrimama 2019, akiendelea kuiwakilisha TZ zaidi, kwa sababu yeye ni msanii ambaye ana trendi na ni kitu ambacho kila kitu kinaonekana kiko hadharani. Kushukuru sana wewe ambaye unazidi kutenga time yako kuifuatilia Bongo Touch. Usisahau kudrop comment yako, pia unaweza ukalike na kushare na watu ambao unajua unahitaji wapate mastori kama haya. Vile vile kama pia na wewe unaipenda nchi yako, unakuwa mzalendo na vile vile uko tayari kabisa kuhakikisha kwamba Chibudenga bana anaendelea kuwania tuzo ile na kuweza kuishinda. Usisahau kumpigia kura, ingia kwenye akaunti yake, unaweza ukapata maelekezo zaidi kwa jinsi ambavyo unaweza ukafanya na kumpigia kura. Hii ni Bongo Touch. Usisahau kabisa kuendelea kutembea na sisi kwa sababu hapa ni nyumbani na mastori ambayo tunakusogezea ni ili uburudike, uhabarike na ujue nini hasa sasa hivi kinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii na story ambazo zinazidi kumake headline. Bye bye.